Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika mchuzi wa nyama, yani mchuzi mtamu sana. Huu mchuzi kama una wageni basi 100% wataupenda. Chemsha nyama yako vizuri mpaka iive, ikiwa almost kukauka ama ikikauka, weka kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwakatwa kama hicho changu hapo. Pia utahitaji tangawizi mbichi kiasi ambayo imekuwa grated, yani imegretiwa, unaweza kuiponda. Alafu pia utahitaji vitunguu saumu ambavyo nimetumia pisi tatu, nimezigrate pia, alafu nikaziweka hapo. Nimesema unaweza kuponda na chumvi, lakini kuwa makini sana. Alafu kwa sufuria yangu pia leo ilikuwa ndogo, lakini msijali, nyama yetu ilikuwa iko sawa sawa kabisa. Baada ya kuweka hivyo vitu nilivyovitaja, utakoroga vizuri, finika, alafu subiri vitunguu vyako vilegelege, weka vinavyofuata. Weka tomato mbili, unaweza kutumia moja ama tatu mpaka nne, wewe mwenyewe unavyopenda. Hakikisha tomato zako unapoweka ziwe zimeiva, zisiwe zile mbichi mbichi. Pia weka carrots kama kata kama nilivyokata zangu hapo. Hivyo hivyo. Guys, kama ni mara yako ya kwanza kwa hii channel, please usikose kusubscribe, kulike hii video na pia na kushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Pia utahitaji viazi kama nilivyokata mimi hapo. Utaweka vitatu ama vinne vikubwa ama kiwango chochote kile unachopenda. So wakati unapika nyama yako, make sure unakuwa makini kwa upande wa sufuria isiwe kama yangu. Alafu chumvi weka tu kiasi, maanake nyama yetu tumeichemsha na chumvi. Alafu wageni hawa niliokuwa nao mimi ni wa bara, ndio maana mnaona miji nyama nyama hiyo. Yaani ukimwekea nyama moja ama mbili anatosheka. Koroga koroga vizuri, finika, wacha zianze kuvurunyika ama tomato zako ziive.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a
Ukiona kama hivyo tomato zako zimevurunyika vizuri ama vurugika, ongeza maji. Unaweza kuweka maji glass moja ama kopo moja ama mawili, vyovyote vile unavyopenda kulingana na idadi ya watu ulioko nao. Hapa sikuweka Royco wala Royco cube, yani sikuweka mambo mengi, ni simple simple kabisa. Alafu pia unaweza kuweka pilipili mbichi kwa ajili ya harufu. Yani kama mnavyoona maji yangu kwa chini ama kwa mbali yale kule. Alafu weka na pilipili manga iliyosagwa vizuri ama iliyopondwa vizuri kama nusu kijiko cha chai, usiweke nyingi sana ikawasha. Weka pia na dania, koroga koroga kiasi, alafu finika kwa dakika 2 peke yake. Hapo unafaa uconfirm kama viazi vyako vimeiva. Kama vyangu hapo vimeiva vizuri, na sikutaka kuongeza maji ama supu nyingi. Kwa hivyo finika, baada ya dakika 2 itakuwa mchuzi wako uko tayari kwa kuliwa. Mashallah, huu mchuzi ni mzuri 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 kama mnavyouona. Yaani unaweza kula kwa mahambri, kwa chapati, kwa wali ama kwa kitu chochote kile. Please share hii video ili na wengine pia waweze kufaidika, na pia kama una any idea niambie, Hadija tufanyie recipe hii, na mimi sitaweza kushindwa. Kama najua nitafanya, kama sijui nitafanya upelelezi ama nitauliza. Shukran.